Walmahabba. Allah anawapenda wanaompenda waumini kama mmoja wenu anavyompenda ndugu yake. Mapenzi ya Allah kwa waja wake bilbushra, anawapa tamaa au matumaini, anawabashiria kheri, anawaambia changamkeni, fanyeni hili mtapata hili. Walmahabba, halafu ana mapenzi ya dhati, anawapenda, anawapenda haswa Allah viumbe wake. Dhul arshi almajid, Allah ni mwenye arshi tukufu. Sahibul arshi alazim, Allah ndiye mmiliki wa hiyo arshi tukufu. Wa innama adafa alarsha ila Allahi wa khassahu bidhikri, Allah ameihusisha hiyo arshi na yeye mwenyewe, asema ni yake. Dhul arshi, Allah ndo mwenye arshi, halafu akaitaja kwa jina Dhul arshi almajid, Allah ndiye mmiliki wa arshi tukufu. Lianna al-arsha, ameitaja kwa sababu hii arshi a'dhamul makhluqati, ndiyo kubwa zaidi katika viumbe alivyoumba Allah hapa ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Arshi ndiyo kubwa zaidi. Wa awsa'u minas samawati sab'i, na arshi ni pana zaidi kuliko mbingu saba zote ukizichanganya pamoja. Arshi ni kubwa zaidi kuliko mbingu zote, bimaana kuliko na ardhi pia. Wa khalquhu bihadha alwasf, kuumba kwake Allah arshi hiyo kwa wasifu huo ya kwamba ni kubwa kuliko vitu vingine, yadullu ala azamati khaliqihi, inaonyesha dalili ya ukubwa wa aliyeumba. Kama kilichoumbwa kikubwa, bila shaka aliyeumba mkubwa zaidi. Sijui kama inafahamika hiyo, kwamba tunaambiwa sisi tuko kwenye ardhi yetu hii, lakini ardhi iko pamoja na sayari nyingine. Ardhi ni sayari, lakini imeambatana na sayari nyingine. Sayari zetu tisa zilizoko katika mfumo wa jua, ambazo ndo kitaalamu inaitwa solar system, ndo iko katika eneo letu dogo hili tunalojidai, lakini ni mamilioni ya maili au mabilioni ya maili ukilitembea eneo hilo. Sasa hii solar system kwenye anga hapo ziko kwa malaki, hundreds of thousands of solar systems ziko kwenye eneo fulani la anga. Hizo ndo zinafanya galaxy moja, na hizo galaxies katika anga hii hii zipo in millions, millions of galaxies ziko katika anga hii hii ambayo ndo inaitwa samau dunia. Sasa hilo eneo tu ukipewa kwa wasifu huo mwenyewe utachanganyikiwa, maana hakuna kiumbe anayeweza kulitembea, na unaambiwa hilo liko chini ya mbingu ya kwanza. Kwa hiyo hiyo mbingu ya kwanza iko kwenye oval shape, iko hivyo hivyo mviringo, imetanda upande wote, ukienda huku huku utakuta mbingu. Kwa hiyo mbingu nayo iko duara kama mfano wa yai, ndani kuna kiini kile, juu ya kiini kile kuna eneo la yale maji meupe. Baada ya yale maji una ngozi moja hivi laini nyepesi imetanda kudhibiti yale maji, halafu juu ndo kuna hili gamba gumu. Kwa lile yai lina layers, layers, layers. Sasa na hii eneo letu la lililo chini ya mbingu ya kwanza, kama alivyosema Allah kwenye Suratu Safati, walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, tumelipamba eneo lililo karibu yenu kwa pambo la manyota. Kwa hivyo vyote ambavyo watakapoangalia watu kwa darubini na viona mbali, watapoona bado ni chini ya mbingu ya kwanza, kwa sababu huwezi kuona pahala opaque. Kwenye mbingu haiwezekani kuona nyota zote hizo, comets, solar systems, hizo galaxies, kwa sababu zinaonekanwa ziko chini ya mbingu ya kwanza, na hilo eneo ni mabilioni ya maili. Sasa hizo limefunikwa na mbingu ya kwanza ambayo imezunguka hilo eneo lote. Baada ya mbingu ya kwanza ambayo hatuijui thickness yake kutoka huku chini mpaka juu ni maili milioni ngapi, mbingu hatuijui. Lakini baada ya hiyo mbingu kutoka huku chini mpaka juu yake Kuna open space tena, ni mamilioni ya miles. Na ujue kwa sababu hichi kitu ni mviringo, kila ukienda juu na masafa ndo yanaongezeka. Maana duara dogo la hapa, halafu ukitoka hapa kuna duara jingine ili la huku juu kubwa zaidi, kwa sababu limelifunika la chini. Kwa hiyo mpaka ukizivuka hizo mbingu saba ndo kuna kursiyu. Na kursiyu nayo iko hivyo hivyo, imefunika eneo lote la mbingu saba. Baada ya kursiyu kuna open space, unatembea masafa makubwa tena ndo unakuta hiyo arshi. Arshi ndo top, iko juu. Kwa hiyo arshi ndo imekava vyote vilivyo huko huku chini au ndani. Kwa hiyo arshi ndiyo kiumbe kikubwa kabisa kuliko hizo mbingu zote na ardhi yote, iko huko juu, arshu rahmani, arshi ya Allah. Kwa hiyo Allah ndo mwenye kumiliki hiyo arshi tukufu. Na yeye mwenyewe tukiswali ametufundisha tumwadhimishe, tumkabiri, tunasema Allahu Akbar. Hiyo akbar ni superlative form ya neno kabir. Kwa hiyo kama kuna kikubwa au vikubwa, Allah ni mkubwa kuliko vikubwa vyote. Wa huwa dhul arshil majid, yeye Allah ndiye mwenye arshi tukufu. Kwa hiyo kaitaja arshi ili sisi tujue ukubwa wa kiumbe kilichoumbwa, utatupelekea maarifa ya kufahamu ukubwa wa muumbaji. Huwa taala almajidu, yeye Allah ndiye mtukufu. Alaliyu, kama kuna wenye vyeo Allah yeye ndo top of them all, ndo mwenye cheo cha juu, ala jamii alkhalaiqi, kuliko viumbe vyote alivyoviumba, zikiwemo na ardhi na mbingu. Almuttasifu bijamii sifati aljalali walkamali, Allah ndiye mwenye kusifikana na sifa zote za utukufu na sifa za ukamilifu. Hana kasoro, hana aibu, hana mapungufu yoyote. Allah yeye ni mkamilifu wa sifa na yeye ndiye mwenye utukufu wote. Kama kuna watukufu, basi Allah ndiye mtukufu kuliko watukufu wote. Kama kuna wakubwa, Allah ndiye mkubwa kuliko wakubwa wote. Kama kuna muheshimiwa, Allah ndo muheshimiwa kuliko wenye kuheshimiwa wote. Fa'alu lima yurid, Allah yeye ndiye mwenye uwezo wa kufanya analolitaka, mpaka lile ambalo wewe huwezi kuimagine, Allah anaweza kufanya lolote. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza kila kitu. Fa'alu lima yurid, Allah huwa anafanya analotaka, yani yafalu ma yashau, Allah huwa anafanya kila analotaka. Wa yahkumu ma yurid, na huhukumu au huamua apendavyo. La muaqiba lihukmihi, anapohukumu Allah jambo lake au anapoamua maamuzi yake, hakuna wa kumkosoa akamwambia ndo umeamua vipi hivyo, ndo umehukumu vipi hivyo. Labda Ibilisi ndo alomkosoa. Alipoambiwa ampe heshima Adamu akasema sitoi. Alipoulizwa sababu akasema mimi mtukufu zaidi kuliko yeye. Naona hakutaka kuomba radhi mpaka leo. Kwa hiyo jawabu yake, jeuri yake, Ibilisi kamwambia Allah, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, araaitaka, kasema unaona maamuzi yako ulionifanyia haya juu ya huyu ambaye umemtukuza kuliko mimi, ati mimi ni muheshimu yeye badala ya yeye kuniheshimu mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kama utanipa muda wa kuishi mpaka siku ya kiyama, utaona nitakuonyesha jinsi wasivyokuwa watukufu hao. La ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawapoteza kizazi chake wote, labda wachache utakao wahifadhi mwenyewe au watanishinda. Kwa hiyo kinachojiri duniani ni Ibilisi anamuonyesha Allah, hawa uliowafanya watukufu mpaka mie ni waheshimu, hawa hawana cha heshima mbele yangu, hawa waovyo tu. Lakini Allah anapofanya maamuzi yake hakuna anaye challenge, na analoliamua Allah lazima liwe tu. Hata hilo alilolipinga Ibilisi ndo limekuwa tu, Allah ndo kashaamua. Yahkumu ma yuridu, Allah huwa anahukumu atakavyo. La muaqiba lihukmihi, hakuna anayeweza kupinga, kureject maamuzi ya Allah. Wala radda liqadaihi, Wala hakuna ambaye Allah kaamua jambo mwingine akasema hilo haliwezekani, nakataa. Hakuna anaweza kuradi maamuzi ya Allah. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, la yamtaniu alayhi shay'un yuriduhu, hakuna kitu chochote ambacho anakitaka Allah kiwe kikagoma ikashindikana. Allah anataka hicho kitu ikashindikana, hakuna. Ruya imesimliwa katika hadithi anna Aba Bakrin Siddiqi radhiyallahu anhu qila lahu, Abu Bakari Siddiqi siku moja aliambiwa na wenzake. Ruya imesimliwa hadithi hiyo, anna Aba Bakrin Siddiqi radhiyallahu anhu, kwamba Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu qila lahu wa huwa fi maradhi lmauti, Abu Bakari siku moja aliambiwa na watu alipokuwa yuko kwenye yale maradhi yake ambayo ndiyo yaliyomfisha, yaliyokuwa sababu ya kifo chake. Kwa hiyo watu wamekwenda kumwangalia mgonjwa, wakamkuta katika maradhi ambayo ndo sababu ya kuondoka kwake duniani, wakamwambia maneno hapo waliokwenda kumwangalia. Waliokwenda kumwangalia mgonjwa wamemuuliza, baada ya kumsalimia wakawa wanamuuliza masala ya msaada. Walimuuliza watu waliokwenda kumwangalia, hal nadhara ilaika tabibu, leo daktari kishakuja kukuona? Abubakari anaulizwa na watu waliokwenda kumwangalia mgonjwa, hal nadhara ilaika tabibu, Mheshimiwa Amiri lmuminin, daktari kishakuja kukuangalia? Qala naam, akasema bila shaka kishakuja. Watu wanasema vingine na Abubakari akili yake iko kwengine, maana wamekwenda kumwangalia, wanamuuliza daktari kishakuja? Abubakari anasema naam, daktari kishakuja, kishaniangalia. Qalu, hao watu wakamuuliza, famadha qala lak, kasemaje daktari? Upewe supu, tukakununulie dawa, tukutayarishie nini? Famadha qala lak, kasemaje daktari baada ya kukuangalia? Qala, Abubakari akawajibu, qala li, daktari kaniambia mimi, inni faalu lima urid, mimi ndo ninayefanya nitakavyo. Sasa wao wako kwenye daktari wao yule daktari wa Ikulu yeye daktari wake anayemtaja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah keshaniangalia, kakuambia nini? Kaniambia mimi hufanya nitakalo. Alikuwa keshaona sign zote kwamba yeye ni mtu wa kuondoka. Kwa hiyo anajua hapa niko kwenye mashiatillahi, Allah atakalotaka ndilo litakalokuwa, hapa na cha daktari hapa wala nini. Mmefahamu hiyo expression eh? Hal nadhara ilaika tabibu, daktari keshakuja kukuangalia? Qala naam, kasema ndiyo keshakuja kuniangalia. Qalu, wakasema famadha qala lak, kakuambia nini, kaagiza nini? Qala, akajibu Abubakar, qala li inni faalu lima urid, kaniambia mimi ninafanya nitakalo. Kwa hiyo hapo Abubakar anasubiri lile atakalo daktari wake. Aya zinaendelea kusema hal ataka hadithul junud, tunamalizia sura. Je, imeshakufikia hadithi ya majeshi? Istifhamu litashwiqi, hili suala sio la kutaka ajibiwe Allah, ni